Jamani uso. Ah, imepigwa bomu.
Na makeup yako hiyo isiyoisha. Sijui unajipaka vitu gani mpaka sasa hivi.
Hatari.
Sasa hivi vidude tunaika wapi shoga yangu?
Mimi nitilie cha kwangu humu.
Sio kwamba hivi vitu tuviweke humo alafu wewe ubebe tuiche hapa. Maana ukibeba hiyo hiyo, ai bwana tutaonekana Waswahili. Hebu tuonekane wa kisasa hivi.
Haya, beba ya mizigo. Wanakwambia punda mbeba mizigo.
Ah, kwa hiyo mimi punda. Wewe jifanye mjanja, utakuwa uende kule. Leo
Utani shoga yangu.
wewe si una maisha leo.
Kapiga kwanza.
Ah, subiri basi. Hata kama siponipigia simu, nampigia mwenyewe. Mchezo.
Mpigie, mpigie.
Je, kwanza. Sasa taandika basi hata kitanda.
Wewe utatandika tu.
Sasa mimi kazi zote nifanye?
Wewe mpigie kwanza. Unafikiri unaweza ukalala bila kula.
Hamna shida. Mimi na shida basi. Basi mwenyewe inatumika.
Umeona mimi siwezi kukaa bwana. Mawigi mimi sijazoea. Sasa hivi nitaanza kuwashwa. Mwenyewe unajua. Mimi nalivua nalala.
Ah, vua, si unasema ya kula leo. Vua. Kama una hela mwenzangu ya kula leo sema. Vua.
Usipige tena.
Hello. Ah, kumbe ulikuwa unanipigia simu. Mbona kila nikipiga simu naambiwa iko busy.
Utakuwa na mimi.
Tunasubiri usafiri hapa sasa hivi.
Request jamani.
Nasubiri tu usafiri hapa, tunakuja sasa hivi. Ah. Pale pale hujabadilisha eh? Haya, sawa. Haya.
Hatimaye. Basi tuondoke shoga yangu.
Wewe subiri, shika kwanza hivi.
Nani?
Shika
Yaani wewe ukipata gadanga unaninyanyasa.
mara moja. Sasa danga si langu kwani wewe lako. Mimi nilikwambia ukae unajifunga funga tu huko. Nikikwambia uchangamke mjini hutaki. Ndugu yangu ndo unataka tuache kitanda ovyo hivi kweli? Ndio unapolala na wewe? Sema mbuzi, sema unapolala wewe mbuzi.
Unapenda kufunga huku jamani.
Ah, tukivamiwa utakuwaje?
Wewe una nini cha kuibiwa huko?
Hebu nipe kwanza pochi yangu mimi, sitaki mambo mengi hapa pia sasa hivi.
Babe, umefurahi nilivyokuleta hapa?
Yeah, nimefurahi hata hivyo nini nimepamisi. Ni siku nyingi sija maeneo kama haya.
Tungeenda somewhere nje huko lakini kwa sababu ya muda kuna sehemu na wahi. Inabidi ule, ngoja. Waiter. Msikilize mke wangu hapa, msikilize na shemu, alafu utaniambia ni shilingi ngapi, sawa?
Sawa sawa.
Hey.
Karibuni jamani. Jisikieni mko nyumbani.
Nataka kula nini? Ah, fanya hivi, tuletee kuku mzima
Na robo. Kumzima na robo.
Bana, naomba
Vinatosha kweli?
na chipsi mbili eh?
Kila mtu na zake.
pilipili mnatumia?
Kila kitu, yani kila kitu kiwepo.
Kwenye sahani yangu mimi sasa niwekee kabichi nyingi.
Eh. Sawa.
Kabichi nyingi, afu ile nyeupe inaitwaje?
Mayonnaise.
Ehe, hiyo aloisema. Alafu niwekee ukwaju.
Ndio.
Pilipili nyingi, chumvi. Nigonge na mayai.
Usijali. Ila hapa sisi tuna juisi ya miwa na take away za soda tu zipo.
Tuletee kwanza hivi vyakula.
Mimi niwekee na hiyo juisi.
Basi jumla inakuwa 18.
Ni shilingi ngapi jumla? 18.
Eh.
Sasa na malipo hapa kidogo. Hapa. Sasa na utawapa, sawa eh?
Ndio.
Hakikisha wamekula wameshiba na wameridhika, sawa?
Sawa.
Hiyo chenchi achana nayo, kaa nayo, sawa?
Hiyo chenji tuchukulie maji.
Shukrani. Basi sawa.
Basi haina shida. Sasa bei. Tutaonana basi, au sio?
Shemeji ubarikiwe.
Usijali, usijali.
Mnaendana. Yaani mpaka nasikia raha.
Mambo madogo hayo. Bei, baadaye, sawa?
Aya, basi takupigia nikimaliza.
Shem, bye. Ah, usijali.
Hela.
Sasa wewe subiri sana. Msema narudi au?
Sasa hii saa wewe umpelekee. Ichukue itie kwenye pochi yako. Maka isahau mambo mengi.
Wewe leta basi hizo chips ndugu yangu eh. Wewe naye uko legelege.
Sawanini kidogo kwa sababu kuku ndo na nani.
Huku ndo una mnini?
Wewe achana na huyo kuku, sikiliza. Huyo kuku, mayai, mishikaki. Hatuhitaji, tunaomba turudishie hela yetu, sawa?
Kwa hiyo hivi tu basi, maana nilikuwa nishaanza kumwandaandaa.
Ni hivi tu. Sikiliza nikwambie kitu. Au kuku fanya hivi kwenye ile hela. Kata hizi chips mbili tu.
Si mnasema jamaa achelewi, si ndio
Hapana, hata
Wewe tena kuku ya
kumtengeneza.
sisi nini hapa.
nini? Yaani wewe muda wote ukaenda kutafuta. Ngoja nikuoneshe vitu vilivyokuwa tayari. Maana vitu vyako ni vya kusubiria sana. Hivi ndio vitu vilivyokuwa tayari.
Sasa cha msingi ndugu yangu fanya hivi, turudishie change yetu.
Yaani kata chips tu 3,000, yani namaanisha 3,000.
Sawa?
Ah, sawa. Kuna kitu chengine cha kuwahudumia?
Ndio nyingine ile. Hapo sikiliza, kata buku tu basi. Hapo nyingine turejeshe.
Ah, basi asante.
Ya nini tena hiyo buku?
Sasa nyingine shida mtu yote asifanye mambo bwana.
Ah, asante.
Poa basi shemeji.
Ah.
Alafu chips zenyewe mbaya.
Ana dagaa tamu.
Bei. Nini hiki mnakula? Hiki chakula cha paka hiki.
Shemeji tafadhali, shemeji jamani.
Nimelipa au kuku wako wapi?
Bado wako jikoni hajaandaa.
Nimelipia hela ya kuku. Ya vitu vya maana mnakula hivi. Mishikaki iko wapi?
Sasa wewe umeleta sehemu kama unategemea nini?
We are done.
Yaani mwenyewe umetuleta sisi sio Waswahili, wewe ndio umetuleta Uswahilini shemeji.
Nonsense.
Shemeji. Shemeji. Mimi kwanza nilikuwa nasikia kubana kwa shoga yangu. Mbona umekuja?
Katuendelee kula.
Kwani akiondoka wengine hawaji? Akafie mbele.
Kama dagaa nyingi ndio alikuwa tamu.
Yaani kuku na dagaa angejua.
Alafu sisi tupate wapi mboga ya kupika wiki nzima?
Uswahilini siami.
Naende uka.
Unatafuta danga jingine au?
Yaani hapa nimeshatumia watu message zaidi ya 30. Wanitumia buku buku tu, yaani buku, lakini hamna hata mmoja ambaye anaijibu hapa.
Yaani huo ni mwanzo tu.
Ni hapana kwa kweli, mimi haya maisha yameshanichosha. Maisha ya kukopwa, tunaenda kudanga hamna chochote tunachokipata. Tumeenda huko na tumerudi hapa hatuna chochote. Mimi siyawezi, yameshanichosha.
Uza simu hiyo.
Niuze simu? Simu yenyewe ndio ofisi, alafu tena niuze?
Basi umechoka. Mjini wanakaa tu wanaojiweza shoga yangu. Ukiona umechoka unakusanya vilago vyako, taratibu dada unarudi kijijini. Mji una wenyewe huu dada. Nguvu bado unazo, kalime.
Sikiliza Salma. Inaonyesha hapa mjini kuishi inahitaji akili sana.
Ndio unajua leo.
Sasa unaonaje tukajiingiza kwenye vikoba?
Njaa mbaya nyie. Sasa wewe unaingia kwenye vikoba, hela kupeleka kwenye vikoba unaitoa wapi? Kwa sababu umekaa hapa huna hela. Ndio unakuja na wazo tuende kwenye vikoba. Kwenye vikoba ngoja nikwambie. Vikoba unatakiwa wewe unatoa hela zako, unapata unaenda kuchukua hisa kule, kwa hiyo zile hisa unakuwa unazilipia. Kwa hiyo vikoba ni wewe sasa ndio unapeleka hela kwenye vikoba. Kama ni kila siku mama, kama ni baada ya siku mbili mama, baada ya siku tatu. Wewe una hela kwenda kwenye vikoba. Na kwa biashara gani? Wanaume wenyewe ndio hao wanataka ukifika akulishe mama, akunyweshe mama. Shilingi 10 sumni akupe. Au mwana mwenzangu una kitega uchumi kingine zaidi ya hichi ninachokijua mimi.
Sasa unadhani tutafanya nini?
Tafuta jambo jingine, waza. Mimi nakukubali wewe kwa kuwaza. Mimi napita pita huku naangalia bado nitapata mtu mshefa kunielewa.
Sasa ehe, nimekumbuka. Basi tucheze mwendo kasi.
Shoga yangu. Yaani vikushinde vikoba ukaweze mwendo kasi wewe. Aka hivi wako unachanganya.
Salma sana hizo dharau sasa.
Yaani wewe ukacheza mwendo kasi. Hivi mwendo kasi unaujua unausikia wewe? Yaani mwendo kasi unakupeleka kasi kweli.
Wewe una nini hasa cha kupeleka dhamana kama dhamana kwenye mwendo kasi wewe una nini?
Tunaomba mwenye nyumba akatudhamini.
Yaani mwenye nyumba atoe hati yake atupe sisi tupeleke kwenye mwendo kasi tukapewe milioni 1 au milioni 2. Mwendo kasi hawana mbambamba. Yaani hawana maelezo mengi. Wao ni pupu, mziki umeisha. Kama watakuwa na mwendo kasi, upeleke hati ya nyumba mama. Hati ya kiwanja mama. Thamani za kueleweka. Wewe mbona kama unalopoka kama umelogwa? Hebu fikiria kitu kingine kwanza, mwendo kasi wewe huiwezi. Wafikiri mwendo kasi wanachukua simu ya 200,000 sijui 150,000. Kisimu kikiwasha data tu dakika 2 betri low. Yaani dakika 2 simu inawaka ya moto mpaka unaogopa itakulipukia. Hilo simu bomu.
Tucheze kausha damu.
Eh? Nini?
Kausha damu.
Hivyo una 10,000. Kila siku endayo kwa Mungu. Saa, dakika, sekunde. Ukipoteza hata sekunde moja, unatakiwa ulipe fidia. Una 10,000 kila siku wewe? Hela ya kula tu inakushinda. Wewe utaweza kausha damu wewe? Au unataka kukausha hizo ngozi? Ukausha hilo wigi, ukausha kila kitu, ubakie mifupa. Wewe sikuta una biashara nyingine, mimi unanificha. Kama niko biashara hiyo naijua mimi, utakufa hapa. Kama niko biashara hiyo unaisema wewe. Wenzako wanamaliza gesti zote za Dar es Salaam hii. Mama zenye kunguni, zenye chawa, zenye nini, wanazimaliza. Na kama mtu ana mumewe na familia, wanakula matembele mama watoto, matunda paka waandikiwe hospitali. Kuyaona matunda kwa kausha damu. Ubwabwa siku kuu wanakula ubwabwa. Wenye familia zao utakuwa wewe. Sembuse wewe. Utatumika. Utatumika. Wasichana wenzio huko wamechakaa, wamechoka. Watoto wadogo. Mbona sisi tayari unga ushakuwa umezidi maji? Watoto wadogo. Vitoto vya miaka 20 mama. 15 vimejiingiza kwa michezo ya ajabu kama hiyo kausha damu. Wamekongoloka. Boda boda wote hawa wanawajua, hata ukimtupia bure hataki.
Sasa Salma, kila wazo unalolitoa hapa unalikataa, unanipinga. Sasa tufanye nini? Tunatakiwa tulipe kodi hivi karibuni. Tunafanya kitu gani?
Sasa hichi ndio alichokuwa umesahau. Yaani sijui hivyo vikoba mama, sijui asasi mama, sijui yaani huko kote ulikuwa unahangaika maana kingekuja kuchukua mzigo. Vitu vipya. Unaliona sofa hilo? Jipya. Nimelichukua Ubungo kwa Kimaro used. Leza bado inang'aa hiyo dada. Alafu wanaongea kirahisi rahisi tu. Asasi vikoba. Unajua uchukue mzigo huo. Hapo kanipa guarantee, sijui guarantee miaka hii mitatu nakaa kwa kunesa tu, sigusi sijui mbao sijui nini. Leo nikao kirahisi rahisi narudi kwa Kimaro tena ndakulialia. Nihurumie Kimaro, niuzie tena sofa jingine atanielewa. Enyewe nimelia hapo. Ha. Sasa sikilize. Hapa mimi nilikuwa naona tuweke pesa kwenye kibubu.
Kibubu?
Kibubu.
Vibubu hivi hivi ambavyo vinatiwa nini ile chuma ulete? Ila inarudi kwa yule ambaye alikuwa anakitengeneza. Ah, mimi hapana, siwezi.
Shoga yangu na uzamani wewe. Yaani wewe umekaa pale kabisa. Fundi, njoo hapa. Mninga ule. Nga, nga, misumali. Nge, nge, nge. Kibubu hichi hapa mba. Chuma ulete kakitia saa ngapi pale?
Siku hizi hadi majini wanatia umo umo.
Basi sawa, mimi na jambo jingine. Tutachukua mafuta ya Mwamposa. Tutakinyunyuzia kile kibubu. Chumvi ya magadi ile ya mawe. Tutakinyunyuzia kibubu. Tutakamulia ndimu na mkaa. Yaani hapo hata liwe jini limetoka sijui Zambia, sijui limetoka sijui Uturuki, sijui limetoka halikai dada. Simbawanga ndo dawa yao kubwa hiyo. Tanga Handeni ndo dawa yao kubwa hiyo. Au kama vipi unachukua 1000 yako 10,000 unaikanyaga.
Hizo habari za kukanyaga hela bwana nazo. Moja na stress zako utakanyaga hela saa ngapi? Yaani niambie tunakuwa tunaweka shilingi ngapi ngapi?
Hapo kwenye shilingi ngapi ngapi? Yaani wewe inategemea na vichwa vyako utakavyopata huko. Kama umepata vichwa vyako vitano, 5,000 tunakula, 5,000 tunaweka.
Tunaweka 5,000, 5,000 tunakula.
5,000.
Alafu kinavunjwa baada ya miezi mingapi?
Mwezi mmoja tu. Yaani mwezi mmoja tu. Kwa sababu inakuwa hapo tena ni uhakika.
Kwa sababu gani? Tukisha kivunja kile kibubu, zile hela sasa tunaenda zetu feri. Tunaenda kuchukua samaki. Samaki unajua ndio sio bei ghali. Tukinunua na mafuta tunakaa hapo nje tunakaanga dagaa. Yaani bora tuseme tumechunda lakini tunapata hela ya halali. Au unaonaje? Au hata tukanga miogo, tukanga nini kacholi, tuipumzishe na hii miili shoga yangu. Na watoto wa miaka 29, miaka 30, kama tuna miaka 40 dada.
Tukianza biashara tunanunua vitu vya ndani, si ndio?
Vitu gani jamani, sasa bado zuri ile kitanda kinaita. Unataka nini tena dada? Yaani mimi hapo mwenzangu naenda nataka kununua mawigi. Alafu ngoja. Nataka nimpigie na Shani.
Yaani tuwe wengi tena.
Si tunakuwa watatu. Yaani wewe piga 15,000 mara mwezi. Tutakuwa mbali. Yaani tutakuwa soa hapa tena, yaani kama watu wa mbele mbele huko. Maanake kuna show nimekutana nayo siku moja. Limekunywa pombe. Alafu kwani vijana siku hizi wanakunywa sana pombe kali? Inaita. Mama mtu anakunywa pombe anavuta na misigara mama. Akikupumuli kama ufe. Halo.
Karibu mwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Mlango unafunga kweli huko?
Jamani. Hiyo milango yetu tena hii.
Baby, ndio unakaa hapa? Kweli? Hapa hapa kabisa. Na hivi ni vyombo vyako? See.
Karibu kae. Karibu.
Asante. See. Ndio unakaa huku?
Mimi ndo naishi hapa.
Mimi nilijua hiki chumba ni chumba labda tunakuja kuvua viatu alafu tunaenda sehemu nyingine.
Mimi ndo naishi humu.
Yaani kweli ndio unakaa hapa? Aisee, kweli Tanzania hii ni kubwa. Sema kama wanaishi wanyama hapa. Ehe, niambie mami, nakusikiliza. Unajua wakati unaniambia unakaa huku, ilibidi niache gari yangu kule juu. Nije huku kwa mguu. Nilikuwa naogopa anaweza kung'ata matairi huku.
Umeacha kule mwisho kabisa.
Nimeacha kule juu kabisa.
Sisi bwana huku sisi tumeshazoea maisha huku ni heka heka, mara huyu kakabwa, mara huyu kafanyaje, kwani
Yes, big boss. Yeah, uko wapi? Ah, mwambie hizo milioni 20 zike hapo mezani. Then mimi ndo nitazipeleka. Sawa sawa manager. Haya, nitakupigia. Ah, usijali, usijali. Yes, niambie babe.
simu hata mlio haijasikika.
Ah, nimeweka vibration. Unajua mimi sio mtu wa kelele sana eh. Ya, sipendagi sana kelele kelele za ajabu ajabu, mimi sipendi.
Basi sawa, hamna shida. Karibu bwana.
Asante, asante.
Mimi hapa nimekuita kwa sababu nilikuwa na mawili matatu ya kuzungumza na wewe. Kwa hiyo kwanza kabisa sijui nianzie wapi, lakini
Ongea, usijali. Unajua mimi nipo kwa ajili yako. Ongea tu, usijali. Usijali.
nimekuita hapa ili kwanza nikuombe samahani. Namaanisha kwamba nikuombe samahani kwa kukudanganya. Mimi siishi sijui Sinza Mikocheni huko, wala sina ndugu Masaki kama nilivyokuambia. Kwa nikaona sio vibaya kama nikakuita hapo tukayaongea haya. Nisamehe sana kwa hilo kwa kweli.
Hata hivyo nilishtukia tangu tulivyokuwa tunakutana mwanzoni. Ulikuwa unanukia perfume fulani cheap sana, vi spray fulani, vitu kama hizi perfume za 77 hizi kwenye minada minada, vitu ambavyo mtoto kama wewe sio kutumia kabisa. Ila usijali, sawa eh? Na rafiki yangu yupo Sinza pale, anaitwa Tima Uturi. Ni Mnyamwezi sana, nitaongea naye kutafutie spray perfume kali ili utumie. Kuna perfume nyingi tu, kuna Nickelodeon, eh? Kuna Casablanca, Al Jazeera, usijali. Sincha Cinemax, usijali, hizo nitakutafutia kwa ajili yako, sawa mpenzi wangu? Furahi basi kidogo.
Sio mbaya kwa kuwa ndo umependa, mimi sina ujanja kukataa.
Usijali. Anyway, naona muda wangu unanikimbia. Nilipigiwa simu na meneja wangu, kuna pesa imeingia ofisini, ngoja naomba niende, alafu tutawasiliana. Hata hivyo Mnyamwezi kama wewe, binti mzuri, sio kukaa sehemu kama hizi. Sitamani nikija next time nikukute umekaa sehemu kama hizi.
Sasa ndo maisha yangu halisi yako hapa.
Usijali, kuna rafiki yangu mmoja dalali mwanamke, nitampigia akutafutie nyumba fulani kali sana. Sawa mpenzi wangu, sipendi kuona ukiwa nani katika mazingira kama haya. Nyumba kama anakaa wanyama bwana. Usijali, nitampigia dalali mwanamke ana nyumba kali sana, ana viwanja. Kwa hiyo usijali, hiyo niachie mimi. Sawa baby?
Kwa hiyo mimi nitahama hapa.
Hautahama hapa. Wewe hufai kuwa katika sehemu kama hii bwana. Au unaona unafaa katika mazingira kama haya? Hufai. Sawa? Leo niachie mimi juu yangu. Sawa mpenzi wangu? Anyway, naomba unitoe. Naona muda sasa unaniishia.
Basi unaona vipi nikusindikize mpaka kwenye gari lako?
No, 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 no. Unataka ujipe shida mpenzi wangu, usijali, utaishia tu hapo juu.
Uogopi kukabwa jamani?
Wewe unahisi mimi nitakabwa? Mimi kama mimi kukabwa huyu jamani mimi. Siwezi kukabwa bwana. Bunduki.
Eh?
Twende. Okay.
Sasa mbona umekunja sura?
Kwa hili jua nitacha kukunja sura mwenzangu.
Yaani unaanza kuchomwa duniani mpaka ukifika mbinguni umeiva.
Wewe acha tu ndugu yangu, ehe.
Wapi?
Kwa mtu mtoka kumsindikiza ndo narudi kama hivi. Na wewe na fuko lako vipi?
Yaani ukisikia mzigo umeingia, Mzigo ndo umeingia shoga yangu. Sasa twende ndani maana hapa wachawi wengi. Wasije wakatusikia. Sijui nafikiri natoa nini huko.
Ka.
Unaona maneno?
Yaani mimi ulivyokuwa umefunga huko nikajua na mwenzangu anatoa hotpot la chakula tule.
Hotpot la nini? Kwa navyokuambia mzigo umeingia ulijua mzigo gani?
Yaani kuna simu umepita mwenzangu kuja na chakula hapa na tunajiandaa tule.
Kwa kweli. Ubwabwa haya. Mambo ndo kama hayo unayoyaona. Sisi tunaelewana dada. Na nimeacha hivi wazi makusudi. Sasa hapa yale mafuta ya mwamposa ndo tunatia. Ile sindano nilokuambia, ndimu, chumvi ya magadi, mkaa. Yaani humu alikai jini dada, akae kibwengo wala akae msukule humu. Huyo chumo letu namsema wewe humu. Akiingia anakutana na mkaa anaungua. Akiingia anakutana na sindano mama anachomwa. Anakutana na ndimu anachachuka. Haya, sema jingine.
Oh, mwenyewe ndo nagongea misumari tena.
Yaani tukishafanya hiyo shughuli sasa ndo misumari napachua humu. Napachua, napachua, napachua. Mmoja ndo kama huu. Napigilia. Yaani inakuwa ni mambo yetu wenyewe tena. Sio nikamwombe jirani ah.
Haya bwana, yote 9 10 ni hili hapa. Leo nina habari njema.
Hauna habari gani? Haumepata kazi.
Hey, nipate kazi wapi ndugu yangu? Shoga yangu bwana, mimi si nikamwita yule kaka.
Tena.
Sasa mimi ningefanya nini?
Wewe mfakilanga wewe, ikawaje?
Nimemwita hapa, nimekuja tu kumpelemba, nimejifanya namuomba omba hapo msamaha na nini ili tusijue ile aweze kutusaidia ndugu yangu. Kwa amekuja mpaka hapa, nimemwomba msamaha hapo, ila sasa ndugu yangu, hey, alichokisema. Kwanza akaniambia ananitafutia huyo sijui dalali gani wanawaita huko, sijui watu wenye pesa wanatoa kwa ajili ya kuwatafutia nyumba. Kwa hiyo akaniambia ananitafutia huyo dalali atuhamishe hapa. Unaonaje hilo?
Hey. Na ukamwamini aso?
Hasa ndugu yangu mtu ana hela. Hapa tu nimekaa hapa akapigiwa simu na meneja wake. Kuna milioni 20 anaenda kuzichukua. Upo?
Wewe utakuja kuuzwa wewe. Utatolewa kafara wewe.
Hasa kafara tena inakujaje jamani? Hapo hamna cha kafara, hamna cha nini ndugu yangu. Yule ni wale watu ambao sio kwa mna mtu mwenyewe ni kijana mdogo mdogo.
Sasa hao ndo Freemason.
Hakuna, wale ni wale watu ambao wanarithi hela za kurithi. Unadhani ni yeye maskini kama sisi hapa tumezaliwa tuko kwenye umaskini mpaka tumekuwa hapa bwana tunahangaika. Wale ni wale watu ambao wenye babu ana hela baba. Sasa anaweza kurithi za babu yake baba yake, wewe zote hizo.
Yaani wewe kilichokutia wazimu, yani kila anavyokuona kilichokutia wazimu ni zile chipsi kuku. Dada.
Chips ni wewe kuziona, wewe ushaikula chips kama zile?
Na ndo maana sikutaka kula kuku kwa sababu minyoo yangu mimi haijazoea vitu hivyo. Nikajilia chipsi zangu na dagaa. Kweli katuzalilisha, katuaibisha, katutia fedheha. Lakini mimi kwa yule kaka tena siendi. Kila ninavyomuona zile pesa zilikuwa za mshindo, na ndio maana roho ilimuuma alivyotuona tumekula vile.
Hakuna bwana, mimi nakwambia tena. Na hapo amesema hivi, hizo milioni 20 kuna sehemu anazipeleka, anapata milioni 50. Ndugu yangu, mimi na wewe sio tena hawa.
Jamani, yani atoe 20 apate 50.
Upo, tunahamishwa hapa, tunaenda kwa makazi mapya huko. Yale malesi wigi yako, si hivi wigi vya 25 20 ngapi tunavyovaa kila siku hapa. Yale malesi wigi yako umekaribia kwenda kuyavaa.
Mimi mwenzio siendi. Kwanza mwenyewe nishazoea maisha haya.
Huo ndo umaskini sasa, kukaa unauzoea umaskini. Twende kule, afu isitoshe yule ana kampuni. Kwa hiyo tutakapokuwa kwenye makazi mapya, mimi nitampelemba tu, atatufungulia biashara nyingine, tunafanya maisha yetu. Hata umbububu wako huo, chana nao unaweka pembeni huko.
Hebu ngoja kwanza nisikilize. Waswahili wanasema kila siku, usiache mbachao kwa msala upitao. Wewe nenda. Asubuhi nimetoa mbalinge zangu hapa, nimeenda kufuatilia hichi kibubu. Leo uje uniambie habari zako. Mimi hiki nakishika na kinuia, na wewe nakupa ukinuie. Kazi yangu mimi iko pale pale.
Sawa, hakuna shida, tutaenda nacho. Tukishafika huko sasa kwenye makazi mapya, tutaangalia kama tunakitumia au tunafanya nini.
Aki koche shilingi ngapi huyo bwana kwanza?
Mwenzangu, Mimi sikutaka hata kujirahisisha. Hajaniachia hata cent.
Nini?